Alright, hizi ni update za kifo cha Raila Amolo Odinga, the most hated and the most loved man in Kenya. Our former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Ladies and gentlemen, sasa hivi imeweza kukuwa confirmed ya kwamba news ziliweza kubrekiwa na National Television ya India kwa jina ETV Bharat. ETV Bharat, ladies and gentlemen, waliweza kuannounce ya kwamba a former Kenya Prime Minister Raila dies of cardiac arrest in Kerala. Kerala tribe. Yaani ile hospitali yenye ilikuwa inatibu Raila Odinga inapatikana huko India mahali panaitwa Kerala. So Raila Odinga alikufa na cardiac arrest. So guys, kumbukeni one week ago ilisemekana kwamba Raila amekufa. Maverick Aoko amekuwa akisisitiza ya kwamba Raila alikufa, wakati watu wengine bado wana buy in propaganda kutoka kwa familia yake, wakina Oburu Odinga, wakina Ida Odinga, nini nini. Maverick Aoko alikuwa sure bet ya kwamba Raila is dead. So yeye kwa mtandao wake alikuwa tu anaandika ya kwamba Raila is dead, Raila is dead. Watu wengine wanapigana ama wabunge wa ODM wanapigana ni nani atareceive casket yake huko kwa airport, unaona. Lakini Maverick already alikuwa asha andika akasema vizuri Raila is dead. So government ya Kenya imekuwa ikidanganya Wakenya pamoja na familia ya Raila Amolo Odinga, na wamekuwa wakidanganya Wakenya wakitumia huyu daktari kwa jina Oketch Salah. Sijui kama mnanipata. Oketch Salah, ladies and gentlemen, ni bwenyenye, ni tajiri, na yeye ndio amekuwa akionekana na Raila Odinga huko India kwa ma private jet, kwa mahoteli kubwa kubwa, wakikula minofu, akiambianga Wakenya watulie, wawache kukuwa na stress, ati kila kitu iko sawa, Raila Odinga ako sawa. Unaona? So tuliweza kuambiwa pia vile vile Raila Odinga kuenda kwake huko India alipelekwa na mtoto wake kwa jina Rosemary Odinga. So Rosemary Odinga ndio amekuwa akishughulikia baba yake huko India ku make sure kwamba baba yake ako sawa. So sasa hivi tumeambiwa leo tarehe 15 saa 3 na dakika kadhaa, Raila Odinga akiwa anafanya exercise kwa uwanja wa hospitali alianguka chini na kukufa kutokana na cardiac arrest, ama zaidi ukipenda heart attack. Sasa swali langu ni moja. Baada ya hiyo televisheni ya India kuweza kuannounce ya kwamba Raila Odinga amekufa, ndio sasa stesheni za Kenya pamoja na mabloga wakaanza kutangaza Raila Amolo Odinga amekufa. So lisemwalo lipo na kama halipo laja. So Raila Odinga alikufa kitambo, lakini Wakenya wamekuwa wakidanganywa. The reason why I am saying this guys, nataka tuweze kureason na nyinyi. Kuna huyu mudosi mwenye nimewaambia anaitwa Oketch Salah. Oketch Salah sisi tunajua ako India na yeye ndio anatekia care Raila Odinga. So nina expect wakati Raila Odinga anakufia kwa hospitali, yeye akue ako kwa nini, kwa hoteli akilala. So by the time anaamka anafaa kukuwa anaamshwa na simu ya kwamba akuje, Raila amekufa. So hiyo muda ya ku prepare kuoga nini kwenda hadi kwa hospitali aende akaone mwili wa Raila Odinga akiwa amekufa, atatumia muda upi? Nataka tulizo na nyinyi, atatumia dakika ngapi kuenda kwa hiyo hospitali kuconfirm kama ni kweli Raila Odinga amekufa? So niwaulize, wewe utapigiwa simu uambiwe ya kwamba Raila Odinga ameanguka chini amekufa, si utashtuka?
So unaposhtuka hata huwezi ngoja kuoga, utatoka na uende moja kwa moja hadi wapi? Hadi kwa hospitali, uende kuguza alama. Unaona, kabla huja break news kwa familia. Itakuwaje huyu jamaa ameambiwa Raila Odinga amekufa, badala aende kuona mwili wa Raila Odinga anakimbia kwa airport na kupanda ndege, anatumia only 30 minutes kukuwa ashafika Kenya, ashafika Karen na wako na President Ruto. Does it make sense? It doesn't make sense, guys. It doesn't make sense. Raila Odinga alikufa kitambo kwa sababu, guys, let me tell you, Rosemary Odinga pamoja na huyo Okech wameonekana kwa mapicha za Azimio, kwa video walikuwa pamoja pale wakiwa smart. So kumaanisha, my friend, Raila Odinga amekuanga peke yake huko kwa mochari India mahali alikufia, na ni kama wakati Raila Odinga alikufa kuna mwenye alitoboa siri kwa mtu fulani, na huyo mtu akashindwa kunyamazia, akasambaza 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 hadi zikafikia Wakenya. Unaona? So the reason why government plus familia walikuwa wanakataa kuannounce ni kwa sababu President Ruto alikuwa na interest na hii kifo ya Raila Odinga. Walikuwa wanataka Raila Odinga akaekae huko, wakuja wapange vile watamsneak in, wampeleke kwa mochari, hata kama ni huko Aga Khan, akaakae huko hata kama ni miezi 3, unaona, ama mwaka moja, mambo kama yale. Hawakuwa wanataka kuannounce saa hii, lakini hiyo hospitali ya huko India ikaona hapana, sisi hatuwezi tukafanya kazi namna hii. Already Wakenya washajua Raila amekufa na watademand kusikia sauti ya Raila Odinga. Tukijulikana ya kwamba mtu alikufia kwa hospitali yetu na tumekuwa tukinyamaza, how will people take us? So ndio kwa maana wakaamua kuchukua hizo news wakapelekea TV station ya nchi yao, na TV station ikaweza kuannounce. So by the time hawa wabunge huku Kenya wana gather around wapange jinsi ambavyo wataenda huko India walete mwili wa Raila Odinga kama watu wamelala, wakashtukia already Raila Odinga ashatangazwa ya kwamba amekufa. Lakini ukweli ni kwamba hiyo hospitali imedanganya Raila Odinga amekufa leo saa 3:30, na ili hali Raila Odinga alikufa kitambo. So hata kama wameannounce, wametudanganya. Na pia familia ya Odinga, Ida Odinga, pia wametudanganya. Mnaona, wakati mtu anakudanganya unaangalia tu body language, unajua. Kumbukeni wakati Wafula Chebukati alikuwa anapelekangwa huko Germany anatibiwa, anapelekwa sijui wapi anatibiwa, tulikuwa tunasikia tu fununu, lakini hakuna mtu ashawahi ona Chebukati akipelekwa huko ng'ambo na akiletwa, hatujawahi ona. Lakini wakati wa Kenya walisema amekufa, ilichukua familia ya Chebukati wiki moja kuannounce ya kwamba ni ukweli Chebukati amekufa. So Chebukati alikufa kitambo, lakini familia haikuwa inataka kuambia Wakenya, walikuwa wanaogopa. So right now tumeweza kuona President Ruto ameweza kuappoint Musalia Mudavadi asimamie ile group yenye inaenda huko India kuenda kukuja na mwili. Tunaona atasindikishwa na Joho, Junet Mohamed. Tumeona pia Ida Odinga pia atakuwa kwa hiyo kikosi ya kuendea mwili. Na pia nimeona William Ruto ameaddress the nation, akaambia nation ya kwamba nchi ya India imesema ya kwamba msijali na mambo na pesa nini nini, tutajitolea ndege nini ku make sure tumewaletea mwili, so hamtagharamika. Unaona, so that is a plus to the government of Kenya. Alafu pia vile vile nimeweza kuona Raila Odinga ataweza kuzikwa na state, so atazikwa kama president hao wakina Kibaki, wakina Moi walizikwa, so Raila atazikwa vizuri sana. Na pia vile vile nimeweza kuona pia Ruto amesema zile shughuli zote alikuwa nazo pamoja na viongozi wote, zile shughuli zenye walikuwa nazo watabidi wawachane nazo ili waweze kuomboleza Raila vizuri hadi ile siku atazikwa. So sasa hivi kila kitu imesitishwa, ladies and gentlemen, ikiwa kama ni kupatia Raila Odinga the last respect. So ladies and gentlemen, mnaonaje?
Munaonaje hii kitu yenye na ambayo Ruto amefanya? Unaona kama Wakenya watampenda bado? Kwa sababu nimeweza kuona guys, ukienda Kisumu huko watu washaanza kuimba nyimbo za onge ngama babo semego, onge ngama babo semego, onge, yani hakuna mtu baba ameshawayua, hakuna mtu baba ameshawayua. So sasa hivi Wakenya wanasema ya kwamba ati huyu Raila Odinga alifanya nini? Alikuwa poisoned, aliwekewangwa sumu kwa pombe na imekuwa ikimuua polepole, imekuwa ikimuua polepole, na ndio kwa maana alikufa bila hata kugonjeka. Because ukikumbuka last time wakati Raila aliongea, ladies and gentlemen, hajawahi ongea tena, hajawahi ongea tena. Aliongea vibaya kwa Babu Owino, na tangu wakati huo, ladies and gentlemen, hajawahi onekana tena. So sasa hivi wakati wa Kenya wanaandamana wakisema ya kwamba ati Raila ameuliwa, na pia vile vile nimeweza kuona pia wale wafuasi wenye walikuwa wanapenda Raila Odinga, wenye wana acknowledge ile effort yenye Raila aliweza kufanya ili Kenya tuweze kukua mahali penye tuko, waliweza pia kuzungumza wakiambia wale wa Kikuyu mostly wenye walikuwa wanachukia Raila Odinga wakati ako kwa serikali na wakati hayuko kwa serikali. Sasa hivi hawajui watafanya namna gani. So ladies and gentlemen, tukimalizia nataka niwawekee huyu mzee tusikilize vile huyu mzee Mkikuyu anaongea, alafu pia vile vile tukutane hapo kwa comment section, ladies and gentlemen, yeah, tuweze kuchangamkia historia ya Raila Odinga. Au vipi guys? Mimi sijui maoni yako ni gani, lakini let me hear your thought regarding this death of Raila Amolo Odinga. So Raila Amolo Odinga, mimi nilikupenda sana kama Jackson, kwa sababu let me tell you, uliumizwa sana. Uliumizwa sana, ulifinywa balls huko Nyayo House, ndio maana hata balls zako hazifanyangi kazi. Wakati wanaume wengine matajiri huku wanawekelewa mamimba, wewe hata hakuna mimba unawekelewangwa. Instead hata ni watoto wako wanapatikananga wakiwa vipofu, mara sijui wameuliwa. So ladies and gentlemen, Raila amepitia mengi. Raila amepitia mengi. So bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go. Let's go.
Sasa baba amekufa na Wakikuyu hawakuwa hata siku moja wakitaka kuingia mahali Raila hako. Raila akitoka kwa serikali, wao wanaingianga kwa serikali. Raila akiingia kwa serikali, na wao huwa wanatoka kwa serikali. Hata president mtoto yao, that is Uhuru Kenyatta, siku ile alijaribu kuwaambia hapana, this is the way to go, tuende kwa upande wa Raila, wao walikataa. Si watu walikuwa wanaenda kwa Ruto ndio walikuwa wanapenda Ruto, hapana. Walienda kwa Ruto kwa sababu wao walikuwa wanachukia Raila kama shaitani. Hata shaitani ni mzuri kwao, they can even pick the devil, na wao wasichukue Raila. Sasa Raila amekufa, si sasa warudi kwa serikali, waache hiyo maneno mingi sasa. Adui yao mkuu, mtu mwenye wanachukia zaidi sasa ameobey the law of gravity. Sasa my friends, Raila hayuko tena. Hamtawahi sumbuana naye, hakuna kuleta kitendawili tena. Sasa ingieni kwa serikali, simple.
Sijui vile mtasema, but we, hii imeniuma. Wa hii imeniuma. Hata mrushe mawe, hata mjenge na hiyo mawe, hii imeniuma. Kifo ya baba, najua he was sick, but we, imeniuma. Our hero imeniuma. Na imenipata tu kwa barabara. Imeniuma hii kifo, imeniuma. Najua watu wanakufa, lakini hii imenihit. Hii 2025 iishe tu, hata nimechoka nayo. Kila saa ni maneno.
Raila Odinga forgot a very simple principle that eat with your enemies, work with your enemies, do politics with your enemies, but do not allow them to cook for you. Raila became so comfortable with these guys. He became so comfortable with them that he forgot that they were not supposed to cook for him. Raila became so comfortable after the handshake that he forgot that he was not supposed to eat the food that was cooked for him by the same people. Rest in peace, Baba Raila Amolo Odinga. You have done your part. You have done your part. Moi tortured you and jailed you.
And I want to tell you, even where you are lying, that we are not going to vote for another Moi come 2027. Moi tortured you and jailed you, and you suffered because of that torture and that long time you spent in prison. And I want to tell you, we as Kenyans, we are not going to vote for another Moi come 2027. Because as we speak, they are busy organizing how they can remove the term limit of the president, how they can add the term limit from 5 to 2 term, 7 years term limit. We have refused and we are not going to do that. And I want to tell you this as I finish. Kalonzo stood with Raila Odinga for a very long time. The time has come that Luos must rally behind Kalonzo Musyoka. The time has come now that Luos must pay the debt of Kalonzo Musyoka. Hatuna deni ya Ruto. Hatuna deni yote ya Ruto, but tuko na deni ya Kalonzo Musyoka yenye tunaenda kulipa, and we must pay.
Raila kukatwa mguu leo, Raila amekufa. Kwani walikuwa wanaficha nini? Kifo ya mtu inafichwa, ugonjwa inafichwa. Madam Ida, nakuuliza, utuambie kifo ya baba, ita utuambie kifo ya baba. Hatutakubaliana na we mama yetu. Ulituambia baba ameenda India kuogelea, baba ameenda kupumzisha akili. Kenya ilikuwa imejaa maneno mengi, inafuata aje leo baba amelala? Inafuata aje leo Raila hayuko? Baba leo hayuko aje? Hapa tutaelewana na wewe. Jana juzi Oburu aliongea ati baba anaingia leo, baba anaingia leo Siaya, mkutano iko Siaya, jana iko Siaya, inaongoja baba. Leo inafuata aje ati baba amekufa? Raila amekufia nani? Raila ameua nani? Mnamaliza baba amefanya nini? Mtetezi ya wanyonge huyu amekosa nini? Baba amekosa nini ambayo sasa wanamfanya hivi? Kwa nini mnamaliza baba? Kwa nini hamkutuonyesha hata siku moja? Tuone baba ndio huyu amelazwa. Bibi yake alisema vizuri, baba ni mzima. Baba ameenda India. Baba ameenda India. Ameenda kupumzisha akili. Inafuata aje leo baba amekufa? Jana kwa gazeti ati baba anaenda kukatwa mguu. Nini walikata mguu aje ndio baba akufe? Na tunajua Raila ako na mguu zake mbili. Kwani mguu ilianza lini? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu?
We as the people of Busia right now are expecting to go up to Korinda, to come up to town, to give Raila Amolo Odinga a lap of honor. And people are here. We have the governor here right now. Good afternoon, Governor. We are just talking to the governor of Busia, also sums up as the ODM chairman, Busia County. He has just ordered the people of Busia to go up to Korinda, up to town, to give Raila Amolo Odinga a lap of honor. How are you, sir?
I'm not fine.
How are you feeling?
I'm very saddened.
Just talk to the people of Busia concerning the death of Raila Amolo Odinga.
We are saddened today. You are all aware the enigma has fallen. The zero, our zero has broken. So we are yet to come to terms with what has happened. The enigma. Baba was not just our friend, he was our Baba. He was not just our political leader, he was our friend. Baba was the pillar of democracy. Baba has made us enjoy today what we enjoy. Some of us will not be where we are today if it was not because of Baba. What has happened is so sad because I spoke to Baba when I came from New York like 2 weeks ago. And of course, Baba was not feeling well, but we thought it's just a normal thing. And he was going to get better like anybody at that age. Sometimes, today, some things here and there. But unfortunately, we have woke up to this sad news. So to us, we just want to urge Kenyans to be calm. The pillar of democracy has gone, but the unity, the values he embraced are still intact in our souls.
Thank you very much. All will be well. Yeah. Okay.
Leo ni siku mzito sana baada ya Raila Odinga kutuacha. President ametangaza siku 7 ya maombolezi na amesema leo kuna delegation inaenda India kuleta mwili wa Raila Odinga, na amesema Raila Odinga atapatiwa state funeral. Tuikalite uguo tunaelezewa ya kwamba Kimani Mbugua, the former Citizen TV journalist, ule ambaye alikuwaga na shida ya mentality, ambaye alikuwaga kwa Obi na tunamshagia huku, Na yeye ameweza kutuasha. Leo is a Black Wednesday. Umuthi ndiũĩ nĩ atĩa watu waendelee maombi. Tunaambia Kimani Mbugua, may you rest in peace. Raila Odinga, may you rest in peace. Leo tukatae na hii maroho ya watu kutuasha. Amen.